Wewe uje uzaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya uganga mimi siyaelewi, lakini nilipata somo kidogo. Ili mimi nije nizaliwe, kuna vitu huku vilipigana, vingine vikaungua, vikaoza. Mimi sasa nikaje au wewe ukaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu Kristo hakuzaliwa bure. Mungu alimtuma mwanaye kwa sababu aje aokoe ulimwengu, ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye kwa kila aaminiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu hapa duniani ana kusudi maalum la yeye kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba watu wanielewe. Kila mtu hapa duniani ana kusudi maalum la yeye kuzaliwa. Hatukuzaliwa kwa bahati mbaya, hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali tumezaliwa ili kutimiza kusudi ambalo lipo ndani mwetu. Kila ambacho Mungu amekusudia kwetu ndio kilisababisha kwamba akubali wewe na mimi tuzaliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope watu watakusema nini, kwamba watu watanielewa huko mbele. Tusiogope watu watakusema nini, bali upambane ili kile ambacho umeitiwa na Mungu ukitimize, kwa sababu usipokitimiza siku moja utaulizwa. Hapa kila mtu anajua sababu yeye kuzaliwa, na kama hujajua leo utaenda unajua leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haujazaliwa kwa bahati mbaya, narudilia kusema kuna sababu ya wewe kuzaliwa. Kile ambacho kimo ndani mwako kama hujakitimiza, siku moja utadaiwa. Kuna watu wanaona uchawi, uzinzi ndio dhambi, lakini je, kazi ya Mungu aliyekusababisha wewe uzaliwe unaifanya? Unaweza ukawa kwenye uchawi haumo, kwenye uzinzi haumo, lakini sababu ya Mungu kukubali wewe uzaliwe, ulifanya ile kazi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mmoja hapa tukianza kuuliza kwa nini ulizaliwa, kutatoka majibu 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikubali au usiogope watu watakusema nini, maana duniani hapa tulipo kuna watakao kupenda, watakao kuchukia. Wewe ukisimama pamoja na Mungu, kuna watu watakupinga tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi kuna watu nilikuwa nalala na gita. Hata kuna siku moja wazazi wangu waliniambia, sijui kama watakuwa na kumbukumbu, wakaniambia gita hiyo, hii suruali huwa inakatika huko. Gita waliniambia siku moja, na kuna vijana wenzangu walinicheka sana, lakini nikamshukuru Mungu. Kumbe anayekucheka siku moja Mungu atambadilisha. Ile cheko ilibadilika kuwa baraka kwao, na wenyewe sasa hivi ni waimbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Na wazazi walioniambia huku kutachanika, akukuchanika. Mungu akanipa nguo akazidishia vingine, na Mungu akatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watakao kupenda na watakao kuchukia, lakini timiza kile ambacho kimesababisha wewe uwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu mwenyewe, msomaji andaa Luka 22 63 hadi 64. Yesu mwenyewe aliziakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe aliziakiwa, lakini hakujali kwa sababu alijua kwamba kusudi la yeye kuzaliwa ni kuja kuokoa ulimwengu. Alikubali mateso, alitemewa mate, alipigwa, taji la miiba akavikwa, lakini Bwana wa huruma msalabani akasema, Baba wasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaombea watu wote msamaha, hakuna aliyemwendea Yesu nisamehe, hayupo. Lakini akasema wasamehe, maana hawajui walitendalo. Katika maneno saba ya Yesu msalabani, hili lilikuwa jambo ngumu sana watu kulielewa. Sasa hivi mtu tu akija hapa niambie bwana wewe ni mfupi, naanza kumpiga, nitasema mengi, lakini ameniambia jinsi nilivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nasemaga mtu akiniambia mrefu ndo tusi, lakini akiniambia mfupi hapo yupo sawa. Lakini watu wakiniambia hivyo nitapigwa vya ajabu, nitaanza na mimi nitaangalia saa kasoro. Sasa ameniambia yeye ni mfupi, kama anakuwa kubwa na wewe ona kipua. Ndivyo tulivyo sisi, lakini unakosa kujua kusudi la Mungu ndani mwako. Yesu aliziakiwa, alitemewa mate.
Attention, mtu kutemewa mate, nitoke hapa tu nimtemee Jackson mate pale. Sasa hivi hata jali tuko kanisani hapa. Kwa akili za haraka haraka itakuwa vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa sababu Yesu alijua kwamba yeye hakuja kwa sababu ya kupigana na watu, alikuja kwa sababu ya kuokoa ulimwengu. Hakujali, akasema uwasamee waliotukosea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu soma tusikie hapo mtumishi. 63 au 63 kwa 64.
63 hadi 64.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na wale watu waliokuwa wakimshika Yesu walimfanyia dhihaka, wakampiga,
Wakampiga,
wakamfunika macho, kisha wakamuuliza uliza wakisema, tabiri, ni nani aliyekupiga?
wakamfunika macho. Ndiyo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu walifikiri wakimuuliza Yesu atabiri nani aliyekupiga, walifikiri labda ajui. Yesu alikuwa na uwezo wa pale pale wa kubomoa kila kitu, lakini alisubiri kusudi la Mungu. Alisubiri muda ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda ulipofika watu walikubali, watu wakaanza kushuhudia hakika alikuwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo hii kuna watu au sisi hapa, kuna watu hapa kusherehekea siku yao ya kuzaliwa, sijui walisubiri wao na hela, ni huku Marekani wengine. Ukiuliza watu wengi ulisherehekeaga siku yako ya kuzaliwa Afrika? Wengi watasema hakuna, ni wachache hapa. Lakini unajua sababu ya wewe kuzaliwa? Siku yako ya kuzaliwa unaisherehekea. Labda Mungu amekubali uzaliwe kwa sababu wewe mwinjilisti, lakini kwenye sherehe yako ya kuzaliwa unaweka vinywaji watu wa leo. Unajiwekea lahana. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani kwa hili. Mimi ninaweza nikasherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Je, ninajua kusudi la Mungu kuniweka duniani? Kama ninalijua, kwa nini niweke vinywaji? Mungu anakubaliana na hili? Sherehe itakuwa ya Mungu, itakuwa ya nani? Swali kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe unatakiwa kama ni kusherehekea siku yako ya kuzaliwa na ujue sababu ya wewe kuwepo. Maana kuna watu sasa hivi wanazikwa wengine. Kwa nini mimi Bwana leo niseme? Jina la Bwana libarikiwe. Na muda wangu ukifika nitaenda, lakini je, nilitimiza lile ambalo Mungu amekusudia mimi niwepo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisema habari za Yusufu, mchungaji aligusia tena hapa. Hizi habari wakati mwingine kwa akili za kibinadamu mtu anaweza akaanza kulia. Ndugu zake walitaka wamuue, lakini kuna kabwana kahuruma akasema, basi tumtupe hata hapa. Lakini Yusufu huyu hakujali yale yote. Kuna watu waliogotwa, akaenda kule akatumika kule, sitaki niende huko sana. Kule tena akakutana na jaribu lingine kubwa. Sio kitu rahisi mtu mke wa mfalme tu akupende weye tena huko mfungwa alafu ukatae. Jina la Bwana libarikiwe. Labda angeona huyu si nikimpenda hivi vyote vitu nitavimiliki. Lakini alisubiri kusudi la Mungu. Bwana Yesu alijua sababu ya yeye kuzaliwa. Yusufu hakuja bure, hakuja kwa bahati mbaya. Kwanza walianza kumuita bwana kale kabwana kama ndoto kanakuja. Ndio kulianza kusudi la Mungu la yeye kuzaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu zake wakafikiri labda wameweza, wakamdanganya hata baba kwamba kale kajamaa kamefanyaje? Kamekufa. Kumbe jamaa yupo anapumua, yupo gerezani, yupo mule tu anasema ninasubiri muda wangu. Ninasubiri Bwana atende. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na muda ulipofika kule njaa ikaingia, lakini tena akawaagizia na chakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma Mama Dorcas kwenye Matendo ya Mitume pale, alifanya vitu vya ajabu. Yeye kusudi lake la kuzaliwa, hakuna historia nyingine. Alikuwa akiwashonea wajane tu, anawahudumia watu. Debora wewe si mshonaji, ulishamshonea mjane hapa Debora. Lakini Mama Tabitha, huyu Dorcas ambaye ni Tabitha, alipata baraka kupitia hii. Alipokufa tu, watu wakaenda, huyu mama ambaye alinishonea mie nguo, huyu mama ambaye alinihudumia, hapo hivi hivi. Wakasikia Petro yuko maeneo. Ona baraka zinazokuja, ujue sababu ya wewe kuzaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukafikiri labda nimezaliwa kwa sababu nimezaliwa tu.
Lakini Mungu ana kusudi. Unaweza ukazaliwa kwa sababu ya kufyagia tu kanisani na Mungu akakubariki hapo hapo. Na hiki ndio kitu ambacho kimeharibu makanisa. Mimi bwana labda nimezaliwa kwa sababu tu niwe kiongozi wa kwaya, sasa nataka niwe mchungaji. Mimi hivi ukinipa uchungaji, nasema mbele za Mungu na mbele za kanisa, nitakufa kwa siku moja, kwa sababu Mungu hajaniitia kwa hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima niwe wazi. Watu wakamwendea Petro, yule mama amekufa. Na Petro na yeye alivyosikia, hao watu wote wanakuja hivi, ngoja niende huko. Wakaanza kumuonyesha Petro matendo ya yule mama. Alikuwa akitushonea nguo, alikuwa akifanya hivi. Petro akawaambia, ondokeni kidogo. Hiyo utaipata kwenye Matendo ya Mitume, sitaki tusome sana. Matendo ya Mitume 9:36 hadi 42. Utajisomea nyumbani. Walivyomwendea wakamwambia, tokeni kwako. Petro akaomba Mungu akasema, Dorokasi njoo. Dorokasi tena akasimama, mtu amekufa huyo. Alisimama kwa nini? Kwa matendo yake. Alipandikiza kitu fulani ambacho alitimiza kusudi la Mungu. Asingetimiza kusudi la Mungu wala Petro asingetoka kule. Maana Petro alijua kule anaenda kufanya kazi gani. Petro alijua kwamba anaenda kwa mtumishi wa Mungu na Mungu atajibu. Kwa sababu Dorokasi alijua kusudi la yeye kuzaliwa. Alifanya ile kazi na siku moja alipokufa tena akawa hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana wewe ulizaliwa kwa sababu tu ya kupatanisha watu. Kuna watu wanakuaga hivyo. Alikuwa na hasira kweli, lakini fulani kufika hasira ikatulia. Mungu ameweka kitu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza wazee wote wanaweza wakaja wakafika hawatasikia, lakini katoto labda ka miaka 18 kakaja tu. Eh bana, vile ulifanyia nini? Ile sauti ya mtoto tu akaikubali. Yule mtoto ana kitu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapo wamezaliwa kwa sababu ya kuwahudumia tu watumishi wa Mungu. Je, umelifanya hilo? Kuna watu Afrika walikuwa wamesimama tu kuliombea kanisa. Mtu anazaliwa kwa sababu aombee tu kanisa, ndo kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu hawezi akanipa mimi hapa akampa Jafeti ile ile kazi moja, akampa kila mtu ile ile kazi moja, anagawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapo ukidharau kwaya mfano au ukidharau uimbaji, naonaga unanigusa sana. Kwanza naonaga wewe sio mlokole, kwa sababu umegusa kitu ambacho kimo ndani mwangu, kitu ambacho Mungu amekipandikiza ndani mwangu. Na ukisema kwaya ni ya ovyo ovyo, ina maana unasema neno la Bwana, haujasema mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo timiza kile ambacho kimesababisha wewe uwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu sasa akishakuwa mchungaji huko alikuwa mwimbaji, akipata tu neema ya kuwa mchungaji basi ukimwambia mambo ya waimbaji, ile ni kazi ya watoto. Anageuza lugha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana na wenyewe tuimbe, twende tuimbe, tunaenda na wakati. Ndio majibu ya siku hizi. Lakini tutimize kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako ukitimize. Kama ulikuwa mwimbaji huko, hapa imba. Maana ndio kusudi la Mungu kwako. Kwa sababu ukipoteza hapo basi inatoka kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kuna kusudi. Ukitimiza ile kusudi na mengine Mungu atakuwekea. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa sifikiri labda siku moja ninaweza nikasimama na kulitoa neno. Nilikuwa nafikiri labda nitaishia kuimba imba. Lakini kwa sababu nilinyenyekea nikatimiza kusudi la Mungu, akanipa na hata kengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambapo ndiko kazuri zaidi mimi nakapendaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana neno litadumu milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo timiza kusudi lako. Timiza kile ambacho Mungu amesababisha wewe uwepo hapa duniani. Usipotimiza siku moja utaulizwa. Je, nilikuweka kwa sababu uwe shemasi tu, utulize tu vurugo. Ulifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa kumaliza kabisa niseme kwamba ujue, mimi na wewe tujiulize, kwa nini tumezaliwa? Kwa nini tumezaliwa?
Na utajuaje kusudi lako sasa la wewe kuzaliwa? Labda watu hawatanielewa. Utajuaje kwamba mimi nimezaliwa kusudi gani au kwa namna gani ndio maana nilizaliwa? Kile jibu ndo hili, narudilia hapa. Utajuaje kwamba au utajuaje kusudi la wewe kuzaliwa? Utajuaje? Kile ambacho moyo wako ndo kuna jibu lako la wewe kuzaliwa. Kile ambacho moyo wako unakusudia kufanya ndilo kusudi la Mungu kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Narudilia hii sehemu maana ndo mwisho kabisa. Utajuaje kwamba au utajuaje kusudi la wewe kuzaliwa? Jibu ni kwamba kile ambacho moyo wako unakusukuma kufanya ndilo kusudi la Mungu kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hapa kuna kila mtu ana kusudi lake. Kuna watu hapa wanasema asiposaidia wajane na mayatima kama anaona kazi bure, kama hajafanya kazi. Kuna watu hapa kama hajahubiri anaona kama hayupo kanisani. Kuna watu kama hawajaimba anaona bado. Kuna watu kama hawajahudumia watumishi wanaona kazi bado. Kumbe timiza kila ambacho moyo wako unakusukuma ukifanya. Na mwisho kabisa ni swali, utajibu wewe mwenyewe, mimi na wewe tutajibu, maana neno la Mungu ni upanga. Linavyoonyesha hivi tena linarudi kwangu. Mwisho ni swali. Je, umetimiza kile moyo wako unakusukuma ufanye? Na Mungu alibariki neno lake. Amen.